Hilo
Eh?
Kuachia sio tatizo. Mtatunza? Maana
Sasa sisi ni watoto jamani. Hivi vitu vinaharibika tu kwa bahati mbaya.
haya.
Unakuta mtu una simu pengine kaanguka bahati mbaya.
Ndio maana niwaambiaje mtalichukua mtumie
Ni nini?
diaba.
Sasa unajua nikawa nimeshasahau.
Chukua gesi kwenye nani, kwenye mkono.
Hivi hamna fisi huku?
Gani dokta?
Maana leo wangeshangilia.
Halo. Naam. Tuko hapa nyumbani ndio. Ila tuko kwa pembeni huku kwenye shamba la huku. Huku kwenye mipera huku. Naam. Tunakuja lakini.
Kasemaje? Anakuhitaji.
Nimwambia kuhusiana na hilo niaba. Nimesikia simu imeanguka. Kameramani. Unaniona?
Unachukua vizuri?
Okay.
Take care, take care, take care.
Kwa muda gani?
Nitakwambia kama nani.
Ya maisha. Hii ni systemic infection. Umeona mapafu haya? Mapafu yalitakiwa yawe pink. Lakini umeona they are very reddish.
Eh,
That means it's blood congestion. And usually when you have blood congestion, manake hiyo ni pneumonia. Hii pneumonia means inflammation, yani inflammation ya mapafu.
mapafu.
Mapafu ikitokea inflammation kama hii, that means this is a sign of infection. Yani mnyama anapopata infection ikiingia kwenye damu inaenda kwenye mapafu, mapafu yanavilia damu kama hiyo na kuwa mekundu, hataweza kuhema, na tukiakata atatoa mapovu. Tukiminya utaona kuna mapovu yanatoka. Umeona eh? Huyu mnyama hataweza kupumua na atakufa kwa sababu ya suffocation. Miguu kushindwa kufanya kazi inaweza ikachangia vile vile na hii infection kama imesababisha. Lakini sometime joint inflammation ikitokea au joint infection, sababu hii infection imeshaingia kwenye damu, unakuta na hiyo shida hiyo moja. Lakini kingine ni maini. You see, angalia maini, maini yako very very rough na more reddish. Hii tunasema ni congested liver. Kwa vile vile na yenyewe ni issue ya inflammation na infection ya kwenye blood. Unaona? Vile vile ukiangalia spleen, hii ni spleen imekuwa nyeusi. Kwa hiyo hii imekuwa multiple system imekuwa affected. Lakini hata hivyo ukiangalia utumbo unaona una vitu Ni utumbo hauna kitu tumboni. Na huu tumbo manake huyu nguruwe hata kama hatoharisha, lakini manake amekula vitu ambavyo ni contaminated. Huu utumbo tukiupasua hapo utaona kitachotoka hapa ni kinyesi kilaini sana. Hii sio kawaida. Yellow feces. Umenisoma? Na tuchane na tumbo lake. Yaani hamna kinyesi kigumu hata kimoja, lakini unaona utumbo. Utumbo huyo nguruwe amekula kama vitu kama vya michanga michanga yani. Yaani manake sehemu ambazo ni chafu. Umeona? You see? Huu ni mchanga. Ndio ule unaoona pale. Na ambao umechanganyika na chakula. Inawezekana umekaa for more than 3 days a week. Kwa hiyo anakula vitu ambavyo vimekuwa contaminated. Ikikuwa contaminated anapata systemic infection. Systemic infection ina affect multiple system. Organ zote, ini, liver, figo, joints. Kwa hiyo mnyama anashindwa kusurvive na sometimes unapata multiple signs. Kwa hiyo kuna vitu vya kuimprove pale. Kuna vitu vya
Kwa hiyo source ni nini yani?
so siko bandani pale. Naeleza vizuri sana mtanielewa pale bandani. Kwa hiyo tutarudi bandani. Hii ni jekundu, mapafu mekundu, utumbo hauna kitu, sehemu zenye kitu umeona kuna mchanga. Nitakuonyesha udongo ambao amekula nimeshauona bandani. Yaani kuna vitu vya kuadjust specifically kwenye management.
Sasa labda huu mchanga ni pale wanapo nanili wanapo
Mimi nimeshaona kule, nitakuonyesha kila kitu.
sawa.
Nibonyeze sehemu gani?
Po,
Rudi nyuma.
Wanalia kwenye yale mambao.
habari.
Rudi back.
Eh?
Inawezekana ni pale wanapo
Mzima.
Rudi nyuma.
Wapi nibonyeze?